Ya kanisa.
Naam, tunakwenda kujadili. Sasa ni nini ambacho tunakwenda kujadili katika mada hii? Kwamba kwa nini vijana wengi wanaolewa au wanaoa nje ya kanisa? Sasa swali halishii hapo. Swali ni je, chanzo ni akina nani? Je, chanzo ni watoto wa kiume au samani mradi? Chanzo ni vijana wa kiume au chanzo ni vijana wa kike? Dajenifa, nitakuwa upande wa kina dada. Tukisema ya kwamba chanzo hasa ni akina nani? Ni watoto wa kiume, si ndio? Alafu
Na mtatupa sababu kwa nini kwamba chanzo cha kuolewa nje ya kanisa iwe ni wanaume, lakini mimi nitakuwa upande wa kiume wakisema kwamba chanzo cha kuoa nje ya kanisa ni wanawake wenyewe. Je, ni kweli?
ni mwanaume mmoja kutuanzishia kwamba akina dada ndio chanzo. Au sababu ni nini? Unadhani ni kwa nini wanaume, ni kwa nini vijana wanaoa nje ya kanisa? Jamani, muwe huru, sio tukisema hivyo sio kwamba umeoa au unapangwa kuoa nje ya kanisa, lakini
Aisee, Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote Bwana ni mwema.
Aisee, hii mada ni nyepesi lakini ni ngumu kwa maana ya kwamba kimsingi wa maandiko sijui kwa nini tunaijadili, lakini kwa namna ya halisi inayotokea au inayoendelea hapa kanisani inabidi tuijadili. Sasa naomba nizungumze kama, yaani nizungumze kwa namna ya kawaida tu. Mimi nadhani sababu ambayo inatufanya wanaume wengi au vijana wengi wa kiume tuwaendee wadada, jambo la kwanza ni kuvutiwa zaidi na wadada wa nje. Mvuto, huwa tunawaona wadada wa nje huwa wana kama vile kitu cha kipekee kuliko hawa wa ndani. Yaani kuanzia kwenye sijui kwa sababu hawa ndani tumewazoea, tunajadili nao lesoni, tunafanya nini, tunafanya nini, labda tumewazoea, lakini huwa tunaona kama vile wale wa nje wana kitu fulani hivi cha kipekee ambacho hawa wa huku ndani hawana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Jambo la pili ni uhuru. Uhuru. Nikisema uhuru inamaanisha kwamba huenda kwa namna fulani mimi kijana wa Kiadventista ninapoanzisha mahusiano na binti wa Kiadventista tunajua nini ni sahihi, nini sio sahihi, ni wapi mipaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona kama vile nikianzisha mahusiano, na huwa haya mahusiano huwa saa nyingine huwa sio ya msingi sana, yaani hayana maana au hayana foundation nzuri. Lakini basi kwa maana hiyo unakuta kijana anaanzisha mahusiano na moja kwa moja wanaanza katika wana rush kwenda kwenye sehemu ambazo au mipaka ambayo kimsingi haitakiwi, na ndio maana basi wanakuwa huru, kama ni kulala pamoja, kama ni kufanya nini pamoja, wanakuwa huru, wana rush sana katika mambo yao. Kwa hiyo mimi naomba nisike kwenye sababu ya kwanza ya msingi. Mimi nadhani wadada wa ndani huwa hawana mvuto mzuri sana. Tunapoona huku nje labda nywele, lipstick, tunapoona labda hata nguo, je, nguo nazo zinavutia. Unaona hapa, unaona kama ka postiria pale thai pale, unaona kuna kanapendeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatushawishi kwa muonekano wa nje, sio haichukui muda mrefu sana kuanzisha mahusiano, kwa sababu asilimia kubwa wanakuwa wametuteka kwa tamaa za muonekano, za usemi na ulaghai ambao wanakuwa nao. Asante.
Na asante sana Dajenifa.
Nafikiri kaka ametoa ya kwake ya kutosha kabisa, ambayo labda anapiga picha ya uhalisia uliopo.
Okay, sawa. Sasa naam, karibu.
Mimi na shida na swali lililopo mezani. Sijui kama tuna tafiti za kutosha na takwimu kwamba vijana wengi wanaoa nje ya kanisa. Tukiangalia katika ndoa 100 labda tunaona tulizoziona ni ndoa 20 zilikuwa za kanisa, 80 zilikuwa za nje. Kama kuna mtu ana takwimu hizo nitafurahi. Otherwise nitachukulia tu ni mjadala tu wa kupiga zile stories za kanisa za Sabato Adventist talk. Kubishana bishana Kiadventista, Kiadventist. Sawa. Labda swali lingekuwa ni kwa nini vijana wengi wana mahusiano nje ya kanisa kabla ya kuoa? Hilo labda lingekuwa swali. Ikifika saa wanataka kuoa ndio wanarudi wapi? Kanisani. Wanapambana mpaka wanapata msichana mmoja wa kukaa naye maisha yao yote. Lakini hapa katikati wanakuwa na muda mwingi wa kutosha kuwa na mahusiano na watu wasio pengine wa Sabato nje ya kanisa. Labda hilo ndio lingekuwa swali la msingi, lakini Lakini ikifika saa ya kuoa, anataka kuoa mvulana mmoja, anarudi wapi? Kanisani ndiye anatulia. Labda hiyo ndio ingekuwa, lakini wengi wanaoa kanisani. Na ushahidi tu kwa ndoa labda 20 nilizoziona kwa mwaka 2019 mpaka 2020, vijana wengi walioana hapa kanisani na tulishuhudia ndoa zao. Ila mahusiano kabla ya ndoa nje ya kanisa ni makubwa na yanatosha sana kufanya mjadala huu kuwa mpana.
Naam, asante. Asante sana. Kwa hiyo tuna trace kidogo tu. Haina shida, haina shida. Turudi kule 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 kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini? Yeah, jambo letu ni kwa nini mahusiano yanajengwa nje ya kanisa. Kwa hiyo asante sana. Projection inafanyika hapo vizuri. Tuna trace.
Bwana ni mwema. Sawa, nimeuliza swali kwa ghafla kidogo, nitajaribu kujibu kwa mtazamo nilio nao. Vijana wengi wa Adventista hatujajenga misingi ya mahusiano yetu kwenye neno la Mungu na roho ya unabii au kwenye vyanzo sahihi vya misingi ya mahusiano. Yaani tunajifunza mahusiano kutoka katika vyanzo visivyo sahihi. Kujifunza mahusiano. Tunajifunza mahusiano kutoka kwenye movies, kutoka kwenye series ambazo tunaangalia za Kikorea, sijui zipi hizo tunazozitazama, novels, wanasaikolojia wanavyotuambia huko shuleni na tunapokuwa chuoni na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo hayo yanafanya ya kwamba unapoona kwenye movie watu wamekutana sijui darasani koridoni, wakagongana, wakaanzisha mahusiano. Na unafikiri kwamba unapokuwa pale chuoni na classmate wako mkianza kuzoeana kwa karibu, wewe classmate sio Sabato, lakini kwa sababu mmeanza kuzoeana kwa karibu, mnafanya mambo mengi pamoja, mnaona kama interest zenu zinafanana, unaona kwamba huenda yeye anaweza, yaani unaona kama kuna kaladha fulani kanakoweza kutengenezwa kutoka kwenye mahusiano ya namna hiyo. Lakini tunasahau ya kwamba mahusiano yote ambayo tunapaswa kuanzisha au msingi, foundation ya mahusiano yetu yoyote yanapaswa kurudi wapi? Kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Roho ya unabii inasema nini? Ya kwamba ninapotaka kuanzisha mahusiano, kwanza lengo lake ni nini? Msingi wake ni nini? Na inapaswa kufika wapi? Na ni kwa namna gani napaswa kuanzisha mahusiano? Na ninapokuwa kuanzisha mahusiano, napaswa kuanzisha na mtu wa namna gani na nimtoe wapi? Kwa hivyo yote hayo yanatufanya tunashindwa kuwa na msingi sahihi wa kuanzisha mahusiano sahihi. Kwa hiyo tunajikuta kwamba yaani mahusiano kwetu yanakuwa sio, it's not a plan, it's just fate. Kwamba umejikuta umefall na mtu, sijui love at first sight, umekutana na mtu unasema oh, this is the fate, tumekutana tunaweza tukawa pamoja. Lakini you don't plan and go back into the word of God, uone Mungu anataka ufanye nini.
Asante. Dada Jennifer, hayo madini yanatoka kwa vijana ambao leo wanakuja na ya kwao.
Hayo ndio madini tunaambiwa inabidi tusimame katika neno la Mungu, sio tutembee katika series za Kikorea.
Asante. Sasa nimeanza kuona watu wakinyosha mkono. Sasa hapo mnaanza kunitia moyo. Asante. Dada pale karibu.
Asante. Labda mimi ningependa tu kuchangia kitu kingine ambacho kinafanya vijana wanakuwa na mahusiano nje ya nini ya kanisa ni hulka. Unakuta vijana wengine wanashindwa kuwa na mahusiano ndani ya kanisa kwa sababu ngoja nitoke nje nikaangalie watu wa nje wakoje, kwa sababu wa kanisani kila siku nawaona. Akishaenda akavurugwa kule, mwisho wa siku sasa akishavurugwa akiona kumbe dada wa nje haeleweki, ndipo anarudi kufanya nini? Kuoa kanisani. That is why mzungumzaji alichangia kwamba vijana wengi wanakuwa na mahusiano nje na yakishawashinda, ukiona hapa nimeshindwa, anaamua kufanya nini? Anakuwa kama mwana mpotevu, anaamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni hulka tu ambacho kinawafanya mpaka wanakuwa wana wapotevu.
Asante. Asante. Brother Jairo hapa.
Okay, ni kuna vitu nilikuwa natafakari hapo. Kuna wanaooa na wenye mahusiano nje ya kanisa, hiyo vyote huwa vipo. Kuna mzee mmoja hivi ambaye wakati wa ujana wake alioa nje ya kanisa kwa ndoa ya serikali, na alikuwa Mwadventista Msabato, akarudi nyuma Akakaa miaka zaidi ya 7 ndo akarejea tena. Kwa hiyo kutokana na wakati mwingine na taaluma tulizonazo kwamba nina uhuru wa kufanya ninachokifanya, mkumbo lika tulionao sasa vijana inaweza ikashawishi vijana kuoa nje ya kanisa kwa kutazama vitu ambavyo vinapatikana. No, ipo hivi mchanganyiko na jamii tunazoishi pia, vitu tunavyoviangalia. Nishazungumzia kuhusu kumulika pia. Vijana mpo pale mnapiga stori, wewe ni Mwadventista unapiga stori na wasio Waadventista, wanakupatia wanavyovipata katika hali ya upagani wao, yaani ya kutokuwa Waadventista. Wengine ni Wakristo lakini sio Waadventista. Sasa vile vitu wanavyovifanya na aina zote za uchafu, Roho Mtakatifu anakuambia hivi vitu achana navyo, na unajua kabisa hatuvifanyi. Usafi wa ndoa tunatambua ndoa inapaswa iwe vipi. Kwa hiyo nikienda kwa binti wa Kiadventista anatambua kweli za Mungu, hatakubaliana na mimi kutimiza matakwa ya mwili, hivyo ni rahisi kwenda nje kuanzisha mahusiano hayo na nikapotelea huko. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vinasababisha. Kwa hiyo kuoa, wapo waliooa nje ya kanisa, wapo na walipooa wakapata matokeo yao ya kuoa nje ya kanisa, na walioanzisha mahusiano nje ya kanisa wapo, na matokeo yao wanayapata kwa wanachokifanya. Kwa hiyo cha msingi hapa ninachokiona kama mkufunzi au senior youth leader alivyozungumza Master Guide yule pale, amesema kwamba ndoa inapaswa ni miongoni kujulikana kuwa ni miongoni mwa vitu vitakatifu, na mtu anayechezea vitu vitakatifu, kuna kauli moja Papa alizungumza, alisema ni afadhali mwanadamu akuinde kama mbwa kuliko Mungu akuinde. Hiyo kauli alizungumza Papa. Yaani unapochezea vitu vitakatifu vya Mungu, naye Mungu ipo siku atakuchezea. Atakuchezea nini? Maanake atakuhukumu kwa moto milele. Kwa hiyo tukijua kwamba ndoa ni takatifu, hatutakuwa na options ya kufanya muunganiko hata wa kindoa kwa watu wasiomuamini. Nashukuru.
Asante, asante, mbarikiwe sana kwa sababu nazidi kunyosha mikono. Mzidi mbarikiwe. Asante tulione peleka maiki. Na dada pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mada tunavyoielezea lazima tukumbuke portion ya kusema nani msababishaji wa kwanza. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelezea vijana vijana vijana, lakini tuangalie pia nani msababishaji. Tunatafuta msababishaji ni kwamba ni wavulana ama wasichana. Lakini tukirudi katika msingi wa maandiko, niliwahi kusoma fungu moja la wimbo ulio bora linalosema ninawasihi vijana. Kwa hiyo kama vijana wengi tunajua hilo fungu, kwa hiyo ili sasa msichana aonekane bado yuko imara, mwaminifu, anaweza akataka kufanya vitu kama hivyo, lakini sasa ili asionekane kwa wavulana wa kisabato wakamwona, aha, huyu ni mtu wa namna gani, wakati anasoma neno la Mungu na anaelewa inatakiwa iwe hivi, anaamua kwenda kukutana na watu wa huko nje. Sasa unapokutana na watu wa huko nje kuna matokeo, na sio kwamba tu inatokea kuwa na mahusiano, ila inatokea hata kuolewa, na ikitokea tu kuolewa huko sasa ndio matokeo yanakuwepo kwamba lazima utateseka ama chochote kitatokea, kama tulivyojifunza kwa Yakobo kwamba tayari amepata kile alichokitaka kutoka kwa ndugu yake Isaka, lakini bado kuna matokeo, alidanganywa naye akafanyaje? Akadanganywa. Asante.
Asante. Hapa katikati.
Tukitoka hapo katikati tutamsikiliza Brother Jafet.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Waadventista wa Sabato, Bwana ni mwema. Mimi naomba nianze kwa kuzungumza kwa kumtaja msababishi moja kwa moja.
Jamani, msababishi ni wazazi. Haleluya! Wazazi ndio wasababishi wakubwa, kwa sababu sikiliza, niwaambie jambo moja. Wazazi tukiwalea watoto wetu katika malezi ya Kiadventista hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Kwa hiyo wanaoanza ni wazazi. Wewe kama mnakumbuka habari ya Ibrahim, alimtafutia mwanawe mke. Sijasema wazazi wawatafutie vijana wake, lakini wazazi wanapoanza kwa kuwalea watoto wao vizuri, hakika mtoto anapokuwa kijana anakuwa akiwa amelelewa katika malezi ya Kiadventista, na unakuta kuiacha ile njia inakuwa vigumu. Kwa hiyo unakuta mtoto anadumu vizuri. Lakini kama mzazi amefanya sehemu yake, alafu sasa inabaki kwa vijana. Nirudi kwa vijana sasa. Vijana wengi kwa nini wanafanya mahusiano nje, wa kike au wa kiume? Jambo la kwanza ni kutokuwa na utofauti wa aina yoyote kati ya vijana wa Kiadventista wa Sabato na vijana wa nje. Tena sasa ngoja niwape habari njema, ni kwamba hivi vijana wa ndani ya kanisa baadhi yao hawana tofauti kabisa na wale walioko nje, kwa sababu kama yule dada wa nje amefanya namna hii, huyu naye yuko hivyo hivyo, kama yule anacho hichi, huyu naye anacho hichi. Alafu sasa mbaya zaidi, ukija kuwalinganisha, unakuta yule wa nje amempiga gepu wa ndani hichi kimoja, kwa hiyo unajikuta unaenda wapi? Kule nje. Kwa hiyo kunakuwa hakuna utofauti. Kwa hiyo nini kifanyike? Vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato tudumu katika misingi ya kiimani. Yaani Waadventista wanasemaje? Tutembee humo ambapo Waadventista wanafanya nini? Unaposema. Angalieni wazazi wetu ambao wamepata wake zao ndani ya kanisa au walikuwa hawana mahusiano. Tunaona ndoa zinadumu hadi leo na ziko kanisani hadi leo. Kwa hiyo vijana, tujitenge na mambo hayo ya kidunia ambayo yanasababisha tunakosa upekee wa dada. Mtaolewa ndani ya kanisa mkionekana mna cha upekee tofauti na wale wa kule nje. Yaani ukilishika neno la Mungu kweli kweli, utakuwa na mahusiano ndani ya kanisa na utaolewa ndani ya kanisa. Lakini pia vijana wa kiume, tukidumu katika imani kweli kweli, mimi wala hizi mada hazitakuwepo. Kitakachokuwepo ni kumshukuru Mungu kwa sababu vijana wamekuwa na mahusiano ndani ya kanisa na ndoa nyingi zimedumu. Bwana awabariki sana.
Naam, asante sana. Brother pale aje ametoa na wito. Idumu ndani ya kanisa. Sasa kabla Brother David hajaongea, mjadala huu hatujafunga wazazi wetu kuzungumza. Yaani kama mzazi unajisikia una point ya kutoa, toa, kwa sababu pia imeonekana na nyinyi wazazi. Tuendelee, tuendelee Japhet.
Asante. Hii mada ni mada nyeti sana na ambayo sisi kama vijana tukikaa makini, solutions ambazo zitafikiwa hapa tutazifanyia kazi. Ni mada nyeti sana. Sasa nina point chache hapa. Jambo la kwanza alizungumza Madam Sia pale habari ya kuwa na msingi mzuri wa neno la Mungu. Ni kitu cha msingi sana hicho. Tuwe na msingi mzuri wa neno la Mungu. Kwa nini? Hiyo itatusaidia katika hayo. Kwenye hili swala zima la bond formation, yani miunganiko tunayoitengeneza huko tuliko. Unajua wakati mwingine kinachopelekea tuanze kuvutiwa na mabinti wa kule nje na tunazitii tamaa zetu za mwili, tunatengeneza mahusiano na wao, it's because of bond formation. Hatuna bond formation nzuri. Ellen White anaandika katika Counsel for the Church, ukurasa wa 312 page namba 3, anasema the society of unbelievers will do us no harm if we mingle with them for the purpose of connecting them with God and are strong enough spiritually to withstand their influence. Yaani hiyo jamii ya wasioamini haitatudhuru kwa lolote ikiwa lengo letu ni tunapoamua kuhusiana nao, lengo letu ni kuwaunganisha wao na Mungu. Lakini anasema tunapofanya hivyo, anasema and are strong enough spiritually to withstand their influence. We understand huko nje kuna influence nyingi. So what is happening? Hatuna msingi mzuri wa neno la Mungu. And so when we form those bonds, those with the unbelievers in society we come from, kinachotokea ni kwamba we are swept easily. Yaani ni rahisi sana kuwa brainwashed. Kwa hiyo jambo la msingi, kabla hatujaamua kuform bond zozote zile na hao watu huko nje ya kanisa, ni lazima tuhakikishe we are spiritually strong, na lengo kubwa ni kuwaunganisha wao na nani?
Tutambui, tunatengeneza urafiki usiokuwa na maana. As the result, bond tunayoitengeneza inaishia kutuongoza kwenye nini? Kwenye tamaa. Tunatengeneza urafiki usiomcha Mungu, the way we relate na namna tunavyoishi nao, tunaishia kwa nini? Kuhusiana nao katika namna isiyopendeza. Jambo jingine tunaita kuenenda kwa Roho. Yaani watu wa Mungu, vijana, sijajua ni nini kinatupata, lakini utagundua we are so much, yani tuko used sana kwenye haya masuala ya mahusiano mapema, lakini hoja, the issue is time. Muda ukifika, Mtume Paulo anatuambia enendeni kwa Roho, hamtatimiza kama tamaa za nini? Za mwili. Sasa shida ni kwamba tunakuwa used, we give into these things very much early, jambo ambalo sio zuri. Tusubiri wakati sahihi, lakini self control ni jambo la msingi. Unajua wakati mwingine tamaa za mwili zinatuongoza sana and we are lacking that control. What happens? Tunaogopa hapa kanisani watafanya nini? Watatugundua. And so tunachipukia wapi? Nje. Mungu atusaidie tuwe na self control. Asante sana.
Na tumsikilize Brother Mkwawa. Watu wamecheka kwanza. Sasa jamani, semeni amina. Tusikilize madini sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa mada nzuri. Kuna dada mmoja pale nyuma kabisa alisema nani msababishi, na mimi nianze hapo kwa kukumbusha wale ambao wanachangia kama mimi ya kwamba angalau hebu tufike mahali tuone ya kwamba nani anayemfanya mwenzake anaenda pembeni. Yaani tufike mahali hapo, kama anayemsababishi yule sema mzazi, yule asema kaka, sema hasa niseme. Kwanza tukiondoa kabisa katika hali ya self control, tutoe, sio kwamba tutoe, hebu tuweke pembeni mambo ya self control, mara labda pengine tufuate habari ya neno la Mungu tuliokuwa ndani ya tuondoe kwanza, tuje at level 1 wote kabisa, ndio ni Wasabato, alafu wote tunasoma chuo na wale wadada wote nao wanasoma chuo, masomo yale yale. Sasa kwa huyu Msabato ambaye yuko na mimi mwenzangu Msabato na huyu ambaye si Mwadventista Msabato msichana, mimi ninakwenda wapi? Nipo hapa, naenda wapi? Nani anayeanza kusababisha mimi naenda huku? Kuna kaukweli nafikiri kama kana asilimia fulani, sijafuatilia, lakini ni kama inaenda hivi kwamba hawa wadada hawa ambao tuko nao hawa wa kwetu wa huku wanatusababisha sana sana sana, wanatukosti, tunajikuta tumeingia kule. Nimesema forget about self control. Self control is there. Everybody need to have self control, even you and me. Wote tutakuwa tuna self control. Lakini sasa tukizungumzia hiyo tuweke pembeni. Nani anaweza, kwa mfano, rafiki yangu juzi nilikuwa nazungumza naye, nafikiri tatuweka wazi tulio wengi. Yule jamaa alienda kwa dada wa kwanza Mwadventista Msabato. Sitaji majina tafadhali, yaani wote tu huru tu. Alikuwa ni jamaa yangu mmoja, alienda kwa dada. Alianza na maombi tu vizuri tu. Na akawa ananiomba ushauri kila wakati, tunajadili namna gani ili tufanikishe mambo ya ujana, tuwe na ndoa nzuri. Hizo mada huwa zipo, hata nyinyi wengine ambao mjaona kwa wao mnafanya. Kwa hiyo mimi sio peke yangu na huyo jamaa. Sasa katika kujadiliana tukasema ya kwamba hebu umekamilisha maandalizi yako wewe, lini unaweza ukaoa bwana? Huu ndo kama vile mwaka ilikuwa ni mwaka jana, kwa hiyo kuelekea mwaka huu mwishoni kama mwezi wa 8 kwamba anafanya hayo mambo. Kwenye mambo ya mtoa ni mwisho hapo. Sasa baada ya muda fulani aliona aanze sasa projekti yake kumuona binti baada ya kujikabidhi Mungu maombi mengi sana. Ile kufika hodi karibu, akanieleza namna kwanza alianza na maombi kwa sababu alikuwa rafiki yake wa muda mrefu, kwa hiyo haina hata haja ya stori nyingi sana. Akamweleza tu vizuri kwamba bwana, sasa yule binti unamwangalia tu mtu unaona kwamba huyu binti ni ukweli kabisa ya kwamba hana choice ya mtu mwingine, yani kwamba alikuwa tu ni yeye. Sasa akajikuta ya kwamba anamsumbua, nitakupa jibu. Wakati yule jamaa anataka afanye maamuzi mapema, aone mwelekeo wa maisha unaendaje. Wiki ya kwanza niseme, nikaenda wiki ya pili, wewe jamaa virushia. Wiki ya tatu, wiki ya nne, ilifika hadi wiki ya sita. Wiki ya sita ilipoisha, yule jamaa akakata tamaa, akasema fuata mambo mengine, usiende huko, Mungu amekuwekea vitu vingine mbele vizuri sana. Yule jamaa akaona aache ile direction, afuate vitu vingine.
Ulipofika kama mwezi mmoja tu baadaye wa ule mwezi wa sita, jamaa amekata tamaa, yule binti tena akaja kwa jamaa. Hivi kile kipindi ulikuwa serious kweli wakati ulipokuwa umekuja kuniambia, unakumbuka pale? Sasa ile jamaa akajifanya haelewi, unajua kama zile lini wewe, lini umekuja huko? Wapi? Nikagundua kabisa moja kwa moja hawa dada walioko huku very selective. Amekuja wa kwanza kama atakitaki, kumbe anataka moyoni. Wa pili kama anatakataka, yani anachagua, anaenda, unajikuta kwamba mkaka wa watu mwenye nia ameenda kwanza, wa pili anaona hawa tunajifunzaga nao kanisani tu, ila hawanaga ukweli ya kwamba tuoane ndani ya kanisa, wanataka wana mambo yao mengine, hawafuatagi hata kidogo. Kwa hiyo tunachotaka tunaenda tu kule, na ukishaenda kule pembeni, wale wadada kwanza niseme wazuri. Mimi sijawahi kwenda, lakini huwa naona tu. Niseme hivyo kwa sababu